Tuanzie hapa, mmezindua jezi jana hapo.
Ndio.
Umezionaje jezi zenu za msimu huu wa mwaka 2026 25?
Bwana, ile ni balaa.
Jezi ya Simba.
J Root kafanya balaa moja ya hatari. Ile ni balaa. Yaani ile jezi Afrika Mashariki na Kati. Sidhani kama miaka ya karibuni itatokea. Wala ile ni balaa.
Jezi mpya ya Simba.
Ile jezi ni balaa. Kwanza na waasa wana Simba. Huyu bwana tumsapoti. J Root tumsapoti. Tumsapoti unapokwenda kununua jezi ya J Root. La usitoe lako, ishike kwanza mkononi, alafu yule anayekuuzia mwambie bwana niskanie. Ukisikia kitu ndwendwe ndwendwe ndio unatoa hela. Sisi hatupangi kwa mafungu Tandale kwamba bwana jezi haijulikani feki wala original. Huku kwetu wewe kununua feki umependa. Na kwa nini ununue feki? We nenda hata kama una kiswaswadu, we nenda pale bwana, we ndio unauza, nataka jezi niskanie, watu wanakupigia pale bwana umejilizisha, 45 yako hiyo. Unachukua mzigo unatembea.
Mwendo wa kuskani tu.
Yaani mwendo wa kuskani tu, yaani kama hiyo haiskaniwi itupe.
Kama iskani.
Takataka hiyo. Jezi inaskaniwa, kama iskaniwi hiyo ni takataka, usinunue. Walai mimi nakwambia jezi kama iskaniwi hiyo ni takataka, usinunue.
Vipi upande wa pili kule wanaskani wao?
Sasa wataskani nini? Si ndio tunaiongelea hapa, ni waskani nini sasa?
Kwamba
Fake original haijulikani, sasa unaskani nini? Yaani wewe ukifika hujui ipi original ipi fake. Sasa unaskani nini? Vitu vya kuskani vimetengenezwa kwenye makampuni makubwa. Nasikia bwana, Dia Dola, Adidas, Puma, hivyo ndio vinakuwa na hiyo chata hiyo. Sasa kule wametengeneza kampuni gani mpaka uskani ndugu yangu?
Wewe hujui kampuni ya jezi ya Yanga Afrika ambayo inatengeneza?
Mimi sijui, labda Sanga uniambie kwamba bwana wale wametumia, labda we nyinyi waandishi mnajua mambo mengi, labda wewe unajua, nipe wametengenezea wapi?
Ulilitaja kwamba lipo kule Mkuranga wewe.
Wale ndio mimi nakojua. Hasa Mkuranga si kwa mawinga. Hasa wao wana uwezo wa kwenda China? Kwenye machaka makubwa. Yaani ile China unavyoiona ina makampuni pia makubwa ya kutengeneza vifaa vya michezo, lakini wao hawana uwezo wa kufika. Sababu ingekuwa nafika kwenye hayo makampuni tungeiona hiyo chata kwamba kampuni ndio imetengeneza, lakini jezi zao hazina hizo chata. Wanatengenezea wapi? Zile jezi feki. Kwa nini wanatengeneza jezi feki? Wanawavisha watu ambavyo vitu havina ubora.
Chifu Chilumba, jezi za klabu kabisa
Si unaviona? Wenye nyeusi si umeiona ile wiki tu haijafuliwa imepayuka tayari. Sasa kweli hatari, hatari.
zishaanza kupauka. Chini ya tajiri GSM.
Sasa sijui, sielewi. GSM tajiri? Hivi katika matajiri GSM unaweza ukamuingiza?
Sasa ndio wanasema nawasumbua. Ujio wa GSM na
Anasumbua. Hebu nielezee Sanga leo kwamba anasumbuaje kwenye mpira?
ujio wa tajiri na anasajili wachezaji ambao nyinyi huwa mnagombana nao na anaweza kuhakikisha kwamba wote wanaenda kwao.
Ya, sasa wakienda kule wanaleta tija gani?
Makombe.
Baada ya makombe?
Ubingwa.
Sikiliza Sanga bwana. Hawa watu wao ukikutana nao wewe unawaambia kitu ambacho cha ukweli. Unasikia bwana, wewe unawaambia kitu ambacho cha ukweli. Unasikia bwana? Utaratibu wa Ulaya na Afrika ni tofauti kabisa. CAF walijiwekea utaratibu wao kwa sababu walijua kwamba hizi timu za Kiafrika ujanja ujanja mwingi. Inaweza ikawa kwenye nchi yako wewe ni mtu wa kununua, lakini uwezo una. Unaona bwana? Kwa hiyo walichokifanya CAF wao ni hivi, walichokifanya wao ni kwamba hawataki kumtambua mtu kwa makombe yake. Wanataka mtu kumtambua kwa pointi zake. Ndicho walichokifanya. Kwa hiyo wewe chukua makombe kwenye nchi yako, lakini ukifika kule unaanza upya. Na ndio maana ndugu zetu watu wanawashangaa kwamba okay, unaokota hapa makombe, lakini mbona ukifika kwa wakubwa kule watu wanakugonga mapema tu, makundi watu wamekutupa.
Jezi gani ambayo wewe imekuvutia mzee wangu?
I say nyingi kama zile mbili nyekundu na blue, ile ni balaa kubwa sana.
Jezi nyekundu na blue,
La, ni balaa kubwa. Yaani nimezitafuta mpaka kuanzia asubuhi mpaka saa hizi.
kumaanisha kwamba
Kwa vunja bei, yani zimeisha.
jezi za Simba zimeisha madukani.
Vibaya mno, zinatafutwa kwa tochi.
Yaani zimezinduliwa jana usiku zimeisha.
Hivi ninavyokuambia sasa hivi jezi wanaitafuta watu kwa shilingi 70,000. Hivi ninavyokuambia hii alasiri saa 9 hii unanioje hapa. Jezi inatafutwa jezi kwa shilingi 70,000 na haipatikani.
Jezi ya Simba.
Mimi naitafuta. Kwa vunja bei nimeenda mwambia bwana uweze kupata hizo jezi. Yaani hapa tunafanya mchakato tutafute zingine. Zimegombewa vibaya mno wakati wenzetu ziko Tandale kwenye meza.
Jezi za Yanga.
Za Yanga ziko Tandale kwenye meza. Ziko Tandale kwenye meza tangu azindue mwezi huu sasa.
Wewe.
Unaweza ukakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni umuoni mtu kavaa.
Hasa hatuelewi.
Zimekosa mvuto.
Zimekosa mvuto. Hazina mvuto. Sasa kitu kama hakina mvuto nani ananunua? Nani ananunua?
Hamna.
Hapa kwenye stendi hapa, anavaa tu yule nani Kizenga na ndugu zake wenyewe.
Basi.
Machawa wanavaa machawa tu. Lakini mshabiki kama mshabiki hatumuoni.
Jezi za Yanga? Jezi za Yanga wanavaa?
Machawa.
Wewe.
Sio mshabiki. Hatari. Wamefeli yani mwaka huu wamefeli, yani sio kufeli, yani feli ya hatari kabisa.
Kabisa. Lakini wanasema jezi zenu zilivuja na kuvuja kwao ni kama zimepoteza hivi mvuto.
Zile techniques za kibiashara, yani biashara ni biashara, ni vita.
Kumbe ile jezi kuvuja ni technique.
Unaona? Inawezekana ile, inawezekana ile ni picha. Ukumbuke siku ile wao wamezindua usiku wake ile ndio ikaja ikavujishwa. Alafu watu wakaenda kusahau yale madela yale, wakahamia kwenye jezi za Simba. Jamani, jezi za Simba zimevuja nini na nini, watu wakahamia huko. Ujue ile jezi ya Yanga watu wameifuatilia siku hiyo.
Jezi ya Yanga
Watu wamefuatilia siku hiyo, usiku wakaizima, ikazimika kabisa mpaka leo.
siku moja.
Watu wakaambia jamani, wewe jezi ya Simba imevuja, oh sijui nini na nini. Sasa watu ikawa wanahamu sasa kwamba sasa tunasubiria hii jezi ya Simba ndio hii ilovuja au kuna nyingine zaidi ya ile. Kama utakumbuka kule South Africa kuna Waarabu kama uliona kwenye mtandao wametupiwa wako hawa, mmoja kavaa nyekundu, mwingine kavaa ya blue. Wakawaonyesha kwamba hizo jezi zilizovujisha ndio zenyewe, lakini kamera iliyotumika sio hiyo, uzi huu hapa. Watu wasema ah, mara wakageuka, jamani, kama uzi wenyewe ndio huu. Ah, hii hatari.
Jezi kali.
Jezi kali vibaya mno. Sasa ikawa watu wanaisubiri kwa hamu. Swala la Yanga kule limezimika, hakuna promo, jezi imepotea, hakuna anaiongelea, watu wote shauku yao wanasubiria jezi ya Simba. Unaona techniques za kibiashara leo tunavyoongea hapa, jezi ya Simba leo imezinduliwa usiku, saizi inatafutwa kwa tochi. Imepanda sio 45 tena. Yaani saizi tunatafuta jezi ya Simba kwa 70, 70,000 na uipati.
Bila 70 upate.
Unaipata wapi sasa Sanga? Unaipata wapi?
Wewe
Mimi nimeitafuta tokea asubuhi, Sinza mzima hiyo.
hamna jezi.
Jezi hakuna. Sasa unaliona balaa hilo?
Kweli balaa.
Jezi iliyopitia TBS imeskaniwa. Unaona bwana, ndio ile watu wanaigombea.
Hakuna kuvaa feki msimu huu.
Mimi namuomba huyu J Lut atengeneze za kina mama, atengeneze za watoto wachanga. Sababu nimeona watu pale wanaulizia, bwana unauza watoto wachanga? Bwana unauza vijana wadogo wadogo, miaka 4 5. Fursa hiyo atengeneze, hiyo ni fursa. Na sisi tunamsapoti, tutamsapoti. Na nawaambia wana Simba wote, huyu J Lut tumsapoti. Tunapofika madukani tusibabaike, tusihangaike na vitu feki hata mtaani. Mtu akikulia bwana nauza jezi ya Simba, mwambie okay, niskanie.
Wenyewe.
Yao cha kwanza kumuomba hicho. Yaani huo ndio huo wimbo wako wa kwanza mwana Simba popote ulipo Tanzania na Ulaya.
Kwamba
Kama umemwona mtu anatembea nayo, bwana nauza jezi, ambia sawa, niskanie nione.
tuone yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo, alafu mwambie wakuonyeshe. Inatokea pale sijui dia dola sijui nini na nini, yani data zake zote pale. Pale ndio unampa 45 yako au 70 yako, unaweka begani. Ukiona haisomi usimpe hela. Usitoe hela kwenye jezi feki. Mwana Simba yoyote usitoe hela kwenye jezi feki. Lazima uombe akuskanie yoyote anayekuzia jezi ya Simba. Tumuunge mkono huyu bwana. Haka haya mambo anayofanya ni makubwa, bado mwakani anatujengea uwanja. Na namfuatilia.
Unafuatilia vizuri.
Ameshasema michoro tayari, kila kitu tayari. Januari Mungu akituweka hai, uwanja unajengwa. Bunju Complex, Mo Arena, uwanja unajengwa. Kwa hiyo mambo mazuri, mwezi wa 10 huu, sijajua tarehe ngapi, basi linaingia laki sasa Afrika Mashariki na Kati hakuna J Ruti.
Huyu
Sasa mambo yake ni mazito, anakwenda kufanya mambo mazito vibaya mno, ni hatari jamani. Tumsapoti huyu mtu. Jezi feki tusinunue. Ukitaka kununua jezi iwe mtaani, wewe usipate shida, mwambie bwana niskanie, niskanie.
inaleta diadola au
Inaleta dihadola au mauzauza kama zile za Tandale za mafungu zile za Mkulanga
italeta Kariakoo Kongo.
au zile za Mawinga. Ukiona ya Mawinga achana nayo, usipigwe. Usitupe 45 yako kwa jezi feki kabisa, achana na hivyo vitu. Huyo ni adui wa afya.
Tuje Hapa mzee wangu, mlifunga safari kwenda kumwombea dua marehemu Hans Poppe kule Iringa.
Ndio. Ndio.
Kwenye ile safari ambayo mlitoka Mafinga mkapita Iringa pale, watani zenu wa jadi wanasema mmeenda kumlilia Hans Poppe na kuishtakia Yanga makaburini.
Ndio.
Nikasema mzee wangu, wewe nimuulize hii ikoje hii?
Ujue wanajizima data tu. Sisi wa Afrika sisi, ule ndio utamaduni wetu. Hata sisi katika maisha yetu ya kawaida, unaweza ukakaa pa miaka miwili, bwana ngoja nikawaone nyumbani. Ukifika nyumbani, kitu cha kwanza kwenda kufagia makaburi ya kina babu, si ndio bwana? Yaani kwamba neema zile ni baraka zile nini na nini hivyo. Ule ni utamaduni. Yule alikuwa mtu wetu, ametufanyia mambo makubwa. Mzee Hans Poppe, Mungu amlaze mahala pema peponi, amefanya mambo makubwa, lazima tumkumbuke. Hatuwezi kufika sisi Iringa tukafanya jambo letu tukaondoka bila kufika kwenye kaburi lake. Unaona bwana? Kwa hiyo mtu anaongea kwamba oh, sijui hapa kajipendekeza tufanye vizuri. Hapana, ule ni utamaduni, yule ni kiongozi wetu. Kila mwaka hata kama hapana tukio, inatakiwa tuende tukamwenzi, tunarudi kama tunavyofanya kwa mababu zetu. Kwa hiyo anaongea ongea tu ndio zao umbea. Yaani vitu vya umbea umbea wamefeli.
Yanga
Yanga wamefeli, mafelia wamefeli.
Yanga
Na sasa hivi kuna jambo wamelianzisha Sanga. Wakati wanatoka kwenye ile mechi zao za ndondo kule Kigali, Rwanda. Nimuona yule msemaji wao yule Mbea Mbea yule msemaji wao Mbea Mbea kashika sijui kombe lile, ake lilikuwa jepesi kama pamba vile. Kanajiuliza lile kombe au kitu gani? Alipofika airport hapo kwa Julius Nyerere, waandishi wa habari kama kawaida akaanza, oh bwana sikilizeni, kuna nyeti tumezipata kutoka kwenye vyanzo vyetu, mwaka huu tunataka tufanyiwe hujuma. Unaona, anaanza kutengeneza tension kwa mashabiki wao kwamba kuna watu kwamba yani wanataka kuhujumu kwamba makombe yao yote yapotee. Unaona, kumbe anashindwa kuwaambia ukweli kwamba jamani, ule mziki wa Simba mwaka huu hatuchomoki, tunakwenda kuyapoteza makombe. Sasa anaweka tension ili itakapotokea makombe yamepoteaje kuwaambia kwamba si tuliwaambia, unaona hujuma hizo, unaona makombe yanaondoka moja moja, sijui nini na nini. Yeye waeleze tu ukweli kwamba bwana, ule mziki wa Simba mwaka huu ile, yani ile ni weka mbali na watoto, weka mbali na watoto.
Simba ya mwaka huu kumaanisha nini mzee wangu?
Yaani kwanza kila namba ina watu watatu.
Kila namba
Ina watu watatu. Zamani Simba ilikuwa kwamba mchezaji mmoja na msaidizi wake. Sasa msaidizi wa fundi anakuwa sio mtaalamu. Ushanielewa sijui? Msaidizi wa fundi sio mtaalamu. Sasa pale wote mafundi. Anatoka mjengaji, anaingia mjengaji. Anaingia, anatoka injinia, anaingia injinia. Yaani wote kiviwango vyao sawa. Sasa kwenye kila namba wako watatu watatu. Sasa balaa hilo mwaka huu sisi tunawaambia makombe yote tunawachukua. Ally Kamwe hawaeleze ukweli mashabiki zao kwamba mwaka huu makombe hayo jamani, tukae chonjo, hawa watu si wa kawaida. Unaona bwana, kawaeleze, asitafute sababu. Asitafute sababu, aache uongo, asiwe muonga, asiwe muoga. Asiwe muoga, asitafute sababu, aje tucheze mpira. Na tabia zao za kukimbilia Dodoma waziache. Tuwache mpira utembee.
tabia za Yanga
Kutukimbilia Dodoma kuomba po kwa wakubwa, kwa wanasiasa wanauharibu mpira. Mpira wanauharibu. Kitu kidogo Dodoma, kitu kidogo Dodoma. Tucheze mpira, mpira na siasa tukipige. Anayeshindwa ashindwe, anayeweza aweze. Hivyo sio kukimbilia Dodoma. Mwaka huu marufuku kukimbilia Dodoma.
mwaka huu
Na hawa wanasiasa na waeleza, wanasiasa uacheni mpira utembee katikati ya uwanja, sio litimu lenu likibolonga tayari mnawaita njooni.
katikati ya uwanja
Hakuna kitu mwaka jana kimetokea cha hatari. Wao kuna viongozi TFF waliwaambia kwamba sisi hatuwataki na wakawataja. Jioni wameitwa Dodoma. Cha kushangaza wale waliowataka waondoke wakaondolewa. Sasa watu tukajiuliza, jamani, sasa utakuwa mpira. Hawa jamaa wamekwenda kuwaomba watu fulani waondoke. Jioni wameitwa Dodoma, kweli wale watu wameondolewa. Ina maana kweli imeshafikia Yanga wanasikilizwa namna hiyo. Sasa huo sio mpira. Yaani mwaka jana, ligi ya mwaka jana ilikuwa na magumashi, matakataka, mazongezonge. Na TFF waache kuishi kwa mazoea.
TFF
Na waomba waache kuishi kwa mazoea.
kumaanisha kwamba
Na waache kuishi kwa mazoea. Kama kuna mtu anakosea, Apewe adhabu yake.
Simba kikosea, Yanga kikosea, Azam hamna kumuonea huruma.
Apewe adhabu yake. Apewe adhabu yake na Mungu akikosa apewe adhabu yake. Sababu kuna yule mzee nilimsikia siku, yani ningekuwa karibu yule mzee mimi nafikiri serikali ingenifunga. Eti yo kuna mzee nani wana nani Mguto, yule ndo aliondolewa. Yule mzee aliniuzi sana. Kuna siku mnamuoji eti anasema oh, najua Simba na Yanga hizi timu ni kubwa, unajua sasa ukifanya hivi. Nikasema huyu mzee huyu aise, sitaki kutumia neno baya sababu mzee wangu sitaki kutumia neno baya, lakini kitaka kutumia neno kwamba huyu mzee anajitambua. Kwa nini unaongea hivyo? Kwani Simba ukishaingia kwenye ligi kuu wewe ni mkubwa.
Wote.
Wote mko sawa. Kwa hiyo nyinyi hukumuni kulingana, mtu akiingia huko wahukumiwe kulingana na makosa yao.
Kwa hiyo nawakumbusha TFF hamna kumuonea mtu huruma.
Mzee Karia, Karia tumekurudisha tena. Mpira urudisha, acha kuishi kwa mazoea mzee wetu. Mtu akikosea apewe adhabu, sio mnajiuliza uliza. Tena sio kukaa siku tatu, yani siku hiyo hiyo asubuhi mtu kalabani, biashara imeishia, mpira uendelee.
Hakuna kutazama huyu Simba huyu Yanga.
Yani hii Simba yangu hii kama kuna madudu. Juzi hapa kuna tukio, ilikuwa sina uhakika. Asikia oh, Simba sijui ratiba imewabana, oh sijui wanataka isogezwe mbele. Nikasema da, hapa ningekutana na Sanga ili kitu ningekemea kabisa. Kati ya watu ambao hawakupenda, mimi hapa Sanga.
Kupenda zile taarifa za kwamba
Penda Simba wao, kwa nini waombe kwamba mechi isimamishwe? Sababu wangeomba wangekubaliwa. Yanga hiyo nani tarehe ambayo ingepangwa wasingekuja. Ndio yale yale ya mwaka jana.
kule kule kwa wanasiasa
Unaona? Sasa wasikaribishe vitu kama hivyo. Simba mwacheni kuombaomba, tucheze mpira, si watu wa mpira. Simba sisi watu wa mpira. Yaani tukikurupushwa si tukacheze mpira. Malalamiko tuachane nayo mwaka huu. Tunawapa sababu hawa jamaa.
kwamba
Tunawapa sababu utopolo. Sababu tungegoma au kwamba wao wangetupangia tarehe nyingine. Amini usiamini. Yanga wangesema kama tarehe ile iliahirishwa sisi na hii hatuitaki, hatujaingia kwenye nani?
Tungerudi kwenye
Unaona kwenye yale yale ya mwaka jana. Sasa hivi vitu mwaka huu visiruhusiwe.
kwa nawakumbusha viongozi wa Simba tarehe 16 kipigwe dhidi ya Yanga.
Kipigwe, twende tukawapige. Yaani wale tunakwenda kupiga kama mbwa mwizi. Walai kwa mziki huu. Mimi ndugu yangu, Mara tano si tumewapiga mara tano, sio wametupiga mara tano.
Umepigwa mara tano.
Miaka minne, miaka minne zamu. Sasa hivi tunarudisha heshima yetu, tunairudisha.
Kikosi chako na wakiona kikienda kufanya hatari tarehe 16.
Yani ya kutisha, wakae sawa, ya kutisha. Kwa ndugu yangu Sanga, wewe mziki unauonaje? Ushawahi kufika mazoezini pale? Huwa unatembelea pale ukaone mafundi hatari. Kuna mafundi Kuna hapa kuna Soa, alafu nyuma yake kuna nani, kuna huyu kuna Aua, alafu kuna Mpanzu, alafu kuna yule Mkenya yule nani wanamuita jina lake gumugumu kile. Huyo jamaa fundi yule Mwarabu, unataka kumuona kama mtu wa kawaida. Bwana, nimefika nikasema huyu mchezaji yani Simba hapa ilikuwaje, kwani wamempataje? Hivi tu si vya Ulaya hivi. Yaani anaondoka na kijiji pale wenzake ndio kaipeleka kushoto. Kasema hii hatari. Yaani hiyo tarehe 16 ije kesho. Ije kesho.
Kesho tu.
Ije kesho tu.
Una imani sana na kikosi chako.
Kabisa, 800% sio 100. 800% sio 100.
Kwa zile kelele za GSM sijui Mangungu msimu huu tusizitegemee sana kwa
Na mimi huwa sipendi kulaumu viongozi. Alafu sisi mashabiki tuwe na tabia moja. Nasikia bwana, unapokwenda kuoa au unapokipenda kitu, kipende wakati wa shida na raha. Sio sisi wana Simba kwamba kipindi mzee Mangungu, sababu hii Mangungu huyu anayemtukana huyu ndio aliyefikisha Simba nambari 5 huko kafu huko. Huyu huyu hajawahi kufeli miaka yake yote, anaishia robo. Robo anachukua pointi. Mangungu unayemuona huyu. Fainali shirikisho Mangungu huyu huyu. Sasa lazima tuwe na heshima. Huwezi kuwa kila kipindi mnakuwa wakati wote mnafanya mambo mazuri. Sasa tuwe kitu kimoja kwamba Simba inapopitia wakati mgumu tukubaliane nayo, ndio mpira ulivyo. Hata kwenye maisha ya kawaida kuna kipindi maisha yanayumba, kuna kipindi, lakini usitoke kwenye mstari sababu maisha yamekuwa ovyo. Hapana, wewe kubali tu kwamba bwana huu upepo tu unaenda. Lakini kuna watu wamemtukana, mimi sikupenda, na wewe tumeshawahi kuhojiana hapa kwamba mimi tabia hii sijaipenda. Na jana nimefurahi kwenye ile uzinduzi wa jezi, yule anajiita sijui nani yule Dr. Moss kafukuzwa pale jana. Nilifurahi sana.
Inaleta
Kati ya watu, kati ya mashabiki, yule hakuwa na nidhamu, kigeugeu.
nani? Dr. Mo?
Mimi sipendagi Hakuwa na nidhamu.
Dr. Mo?
Unatukanaje viongozi alafu unabadilika unaomba samahani sijui nini na nini. Jana wamemfukuza pale. Sasa kama watu wa namna ile waondolewe kwenye Simba, hawafai kuwa viongozi.
Kila wamekifanya
Lazima uwe na misimamo. Kama una jambo uliziki nalo kwa viongozi, basi lipeleke. Wewe si una tawi, peleka kwenye tawi, tawi litapeleka kwenye uongozi kwamba jamani, sisi kama sisi hatujalipenda ndani ya Simba, sio nje unaongea ongea, kesho umeongea vile. Kwa mwanaume haipendezi.
kwa mwanaume
Mwanaume haipendezi. Kesho unaongea hivi, kesho kutwa unaongea hivi. Lazima uwe na msimamo, unaongea jambo moja. Mimi nishawahi kuwaambia hapa kwamba jamani, hapana, nyinyi mnamuona huyu mtu hajafanya jambo. Mangungu kati ya viongozi waliopita Simba amefanya makubwa, Mangungu kafanya makubwa. Kwa hiyo tusimbeze. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mangungu ni bora.
Tumalizie kwa TFF. TFF bwana, nawaomba mwaka huu sheria za mpira zifuatwe. Kama mzee nani ananisikia, nani huyu mzee Karia, kama unanisikia, sheria kamati zako sijui nini, bodi ya ligi, sheria zifuatwe. Kama Simba imebolonga iadhibiwe.
Hakuna Simba na Yanga.
Kama Yanga imebolonga, sio Yanga, kama Utopolo wamebolonga waadhibiwe. Na Mungo, kama Simba imekosea iadhibiwe. Yaani sio kesho sijui timu kubwa unang'atang'ata meno, hakuna. Yaani adhabu ziwe kali. Ukifanya adhabu kali, watajifunza, watarudia.
Na ligi itakuwa bora.
Na mtu akienda mwaka huu akienda kuongea na wanasiasa, akirudi hapa piga bani. Kwa nini umeenda kuongea na wanasiasa? Mpira sisi hatutambui wanasiasa. Atakayeenda mwaka huu kwenda kuongea na wanasiasa Dodoma apigwe bani.
Apigwe.
Yaani hakuna masiala mzee Zakaria, mtu atakayeenda Dodoma kujipeleka Dodoma kulalamika, yaani mpige bani.
Piga rungu.
Piga lungu zito, iwe fundisho kwa wengine.
Na Simba sipopeleka timu tarehe 16
Apigwe bani ya hatari. Yaani ikiwezekana kwenye ligi aondolewe.
unauiwa timu yako sasa. Timu yako lakini
Hakuna hivyo vitu vitajirudia rudia, si hatuvipendi hivyo ndugu yangu.
upo tayari kuipoteza timu yako?
Sange kabisa, niko tayari kuipoteza. Simba asipopeleka timu tarehe 16 iondolewe kwenye ligi.
Sasa wewe utashabikia timu gani?
Wasituletee masiala. Kuombaomba unaomba nini? Hiyo ndio kazi yako. Sanga, we Sanga hapo ukipigwa simu saizi nenda, wewe nenda. Yaani wewe ni mwendo wa kutembea tu. Si kazi yako kama mwanajeshi.
Kama mwanajeshi
Bwana, vita imetokea twende. Oh jamii hakuna. Kwa hiyo Simba kama itagomea tarehe 16 ichukuliwe adhabu kali. Kwa nini iligomea wakati wa kazi yake?
wewe kama mwanachama wa Simba unasema hivi.
Mimi kama mwanachama wa Simba na ninaipenda Simba. Hivyo vitu yani mimi sivutiwi navyo. Sisi tumekazi yetu kucheza mpira, tukaucheze mpira. Kitakachopangwa na TFF tukifuata hicho hicho. Hao ndio watu wetu wa mpira. Sio tunajipangia tu tunavyotaka sababu klabu kubwa. Hakuna, hatuwezi kufika.
Neno lako la mwisho mzee wangu, tumezungumza mengi sana.
Ndio?
Neno lako la mwisho ni lipi kwa wapenda soka?
Bwana, kwa wapenda soka tutii, tuheshimu sheria za mpira. Mpira tunautoa kwenye mstari. Hasa hawa wenzetu wa utopolo hawa, mwaka huu wauache mpira uchezwe. Waache kwenda kuwalilia wanasiasa, waache bla bla, tuuache mpira uchezwe. Watu wa utopolo waache kwenda kulialia nani Dodoma. Wauache mpira uchezwe. Ndiyo hiyo na waasa. Tuuache mpira, tuachie TFF. Mpira una sheria zake.
Ubingwa mnabeba msimu huu?
Unauliza hilo tena? Yaani unauliza chawa kwa wachafu. Ukimuona mtu mchafu lazima akosi chawa. Yaani mwaka huu lazima kombe tubebe. Mimi kombe letu tukilikosa mwaka huu nitaamini yeye uchawi upo.
Utaamini?
Uchawi upo. Huwa siamini lakini nitaamini kwamba kweli uchawi upo. Lakini nachowaomba TFF wafuate sheria, tuucheze mpira. Watu wakileta lolongolongo zifuatwe sheria. Yaani wasimchekee mtu, wasicheke na mtu. Na mtu wa mpira akitoka kwenda kulalamika Dodoma apigwe ban. Yaani faster. Kuna maeneo ya mpira umefanyiwa sivyo, nenda kafu, nenda kafu, nenda kasi, nenda FIFA, huko ndiko wanakolalamikia watu kwenye mambo ya mipira. Lakini sio kwa wanasiasa wanatuharibia mpira.
Ile kauli yako ya kwamba jezi za Yanga zimetengenezwa wapi kule Mkuranga imesambaa sana.
Mkulanga unaenda tu kwa miguu. Huko ndio tunakotengenezwa. Wewe una haja ya nauli. Wewe ukitaka jezi ya Yanga wewe ifuate Mkulanga hapo viwandani unaikuta tu.
Vipo viwanda bubu
Viwanda bubu huko Mawinga wanakanyagana huko. Hata Tandale wamezisogeza hapo, ziko mezani. Leo nimekuambia hapa Simba wamezindua usiku. Saa hizi nimetafuta jezi Sinza 70,000 na haipatikani.
na moja.
Siku hiyo. Sasa je, kesho watu jezi watapata wapi?
J Ruti ongeza jezi, yani ni balaa kubwa mtaani huku, hatupati jezi, zimeisha, zimeisha. Ah, ndugu yangu njoo hapa, njoo wewe. Wewe vipi? Bwana, vipi ndugu yangu jamani eh? Mnaona mambo ya J Ruti haya? Mimi nawaambiaga interview yangu iliyopita niwaambia jamani hawa Yanga wana sio Yanga. Da, hujui kwa nakosea kosea. Hawa utopolo wanatengeneza jezi feki. Ukitaka kujua jezi feki kwamba hiyo jezi ikitengenezwa hakuna kampuni ambayo iko kwenye jezi. Sababu nilikwambia makampuni makubwa ya kutengeneza jezi ni unamuona huyu Diado.